Ni tatizo kubwa kwamba sisi tumefanya, rais amefanya, serikali yetu imefanya, bado afadhali hata wakitumia neno la serikali imefanya, lakini inapokuja sasa fulani amefanya, rais amefanya, mbunge amefanya, amefanya kwa utaratibu gani? Pesa amezitoa wapi? Ni pesa tunazozichangisha hizi zinazokusanywa kutoka kwa hawa hawa tunaowaongoza zinaingia kwenye hazina kuu, na bunge linaweka mipango na matumizi ya fedha hizo ambazo zinazokusanywa kwa ajili ya kutuletea maendeleo ya pamoja. Si maendeleo serikali iliyopo inatekeleza tu yale ambayo yameamuliwa, yamepangwa na chama hicho hicho. Kwa hiyo wao wanatekeleza tu. Kwa hiyo nachokiona mimi ni kwamba vyama vyote kwa ujumla wake pamoja na chama changu cha Mapinduzi, sasa hivi tumetoka kule tulikoanza kuzungumzia falsafa na itikadi na mitazamo ya vyama vyetu. Tunakaa tunazungumzia watu na tunabishana kwenye maendeleo, mimi nimefanya, serikali yangu imefanya, chama changu kimefanya. Lakini ukienda kwenye mikutano hiyo unaoisema, ndio utakuta muda mrefu kinamzungumzia mtu badala ya itikadi. Leo chama changu, Chama cha Mapinduzi, tunaamini katika ujamaa na kujitegemea, lakini tunaieleza kwa kiwango gani falsafa ya ujamaa na kujitegemea? Tuanzie hapo tu. Lakini je, tukijiuliza hiyo ndio itikadi ya chama chetu, je, kweli nchi yetu ni ya ujamaa na kujitegemea? Kwa hiyo tumetoka huko, vyama havielezi itikadi zao, havielezi falsafa zao. Tunakaa tunazungumzia vitu vidogo vidogo, ama vya maendeleo, ama tunamzungumzia mtu in person. Leo mathalan unasimama unahoji kwa nini mbunge amefanya harusi kubwa ya mtoto wake. Ala, sasa ni kweli unasimama kwenye jukwaa la siasa unahoji mbunge kwa nini amefanya harusi ya mtoto wake? Kwa maana hiyo ni kwamba mmekosa cha kuwaeleza wananchi. Lakini tukirudi katika misingi, tuna vitu vingi vya kuzungumza. Kama Chama cha Mapinduzi bado tuna safari ndefu. Tujitazame, wapi tumefanya vizuri, wapi tumekosea, tulipokosea tukiri kwamba tumekosea na tuanze upya. Na vyama vya upinzani vivyo hivyo, na vyenyewe vijitazame, vimeteleza wapi, vimeanguka wapi, vimejikwaa wapi, visimame sasa. Badala ya kukaa pale pale walipoangukia, wainuke, wakung'ute suruali zao, waanze safari upya. Kwa kufanya hivyo, kwa maoni yangu, nadhani tutakuwa tumetoa mchango wetu kwa ajili ya nchi yetu. Lakini vinginevyo bado nafanya, huyu mwingine anasema hajafanya rais, tumefanya kwa kodi zetu. Basi ni vitu ambavyo havitusaidii kama nchi.
Mambo haya yanapelekea au yanasababisha wananchi kutokuwa na imani na hivi vyama.
Wananchi wanaweza kuwa na kutokuwa na imani na vyama, si kwa hili tu, ziko sababu nyingi. Tusiwaone hawa wananchi kwamba ni wajinga, hawajui nini kinachofanyika. Wanatizama, wanaona, wanazo sababu zao kwa nini hataki kukiamini chama A, anaamini chama B, anazo sababu zake. Kwa hiyo sisi jukumu letu hawa tulionao ndani ya chama chetu cha Mapinduzi tuendelee kuwashikilia na tuongeze wanachama wengine. Vyama vya upinzani hali kadhalika, na wao wana jukumu hilo hilo, kwanza la kuzifanya sera zao ziwe zinaeleweka na zinakubalika kwa wananchi, wataongeza idadi ya wanachama. Lakini la pili, wananchi wanatazama hivi vyama vya upinzani, je, vimewasaidia au vimewatetea kwa kiwango gani? Leo huzisikii sauti za upinzani kabisa kabisa, tofauti na miaka ile ya 2005 mpaka 2015. Wakati ule watu ulisikia watu wanahoji mikataba kusainiwa hotelini, Mikataba isiyokuwa na maslahi kwa nchi hii, kwa mfano lile swala la Buzwagi au hii reli. Nakumbuka mimi binafsi wakati huo nikiwa Chadema nilihoji kuhusu reli kupewa Wahindi, na hatimaye tukairudisha hii reli ikarudi katika mikono yetu wa Tanzania. Leo tunajivunia kuwa na SGR, tunajivunia kuwa na shirika la reli, lakini hili shirika lingekuwa halipo leo kama upinzani usingesimama kuangalia maslahi mapana ya nchi.
Yeah. Hivi sasa watu wanaingiwa hofu, wanaingiwa ubaridi, kwa maana mtu hata akiwa sehemu ya watu ambao wanaichallenge serikali ama kuwa challenge ama kuwapa changamoto baadhi ya watu, anaishi kwa mashaka. Kuna vitendo vya utekaji, watu kupotea, imekithiri katika jamii. Wewe kwa nafasi yako kama mzee, lakini pia kama mbunge mstaafu, mtu ambaye umekuwepo kwenye serikali kwa muda mrefu, hili unalitazamaje na nini maoni yako?
Maoni yangu ni kwamba si jambo jema, si jambo zuri, si jambo la afya kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni lazima kiielekeze sasa serikali yake, kama inahusika na hili basi walikomeshe, na kama serikali yake haihusiki na hili, wanaohusika na hivi vitendo viovu ambavyo vinachafua jina zuri la Chama cha Mapinduzi wanakamatwa, wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Hakuna sababu yoyote, mimi sioni kabisa sababu yoyote ya kutufanya tuendelee kuishi kwa hofu katika nchi yetu ambayo nchi iko huru. Haki ya kutoa maoni ni haki ya msingi, ni haki ya kikatiba. Tukubali tu kutofautiana katika maoni na turidhike tu kwamba haya maoni pengine ni msaada kwetu, tuyafanyie kazi, na kama yana taarifa za uongo basi tumtake anayehusika ajaribu kuthibitisha juu ya taarifa zake, na kwa kufanya hivyo tutakwenda vizuri, badala ya kuwapoteza hawa, kuwateka hawa, kuwaua hawa. Si jambo la afya hata kidogo kwa mustakabali wa taifa letu. Chama changu cha Mapinduzi kina jukumu kubwa sana sasa hivi la kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani na utulivu, na matendo yoyote yanayotaka kuchafua taswira ya nchi yetu ndani na nje basi vinathibitiwa.
Tukitazama sensa ya mwaka 2022, idadi kubwa inaonyesha ni vijana, na uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa, baadhi ya maeneo vijana wamejitokeza kwa wingi sana kwenye kuomba nafasi na sehemu zingine wamechaguliwa. Hili kwa wewe kama mwanasiasa mkongwe unalitazamaje kwenye vyama vya siasa, hasa kuwekeza nguvu kwa vijana, kwa sababu kwenye kupigaji wa kura imekuwa ni kidogo sana kwa vijana kujitokeza?
Vijana wamekata tamaa, vijana hawaioni thamani ya kura yao, hawajitokezi kwenda kupiga kura. Vijana kama ulivyotangulia kusema, wao ndio nguzo ya taifa. Tazama sensa, wao ni wengi kuliko kundi letu la wazee, lakini pia wanawake nao ni wengi. Angalau wanawake wanajitokeza hasa katika kupiga kura, lakini hawajitokezi sana katika kuomba nafasi za kuongoza. Lakini vijana wanao nafasi ya kujitokeza, na sisi wazee tukubali kuwarithisha vijana, tuwape nafasi vijana washike zile nafasi zetu. Lakini vijana je, wanatekeleza yale ambao vijana wenzao na wazee wao na mama zao wanatarajia watayasimamia? Katika hilo nadhani vijana wametuangusha. Ndio maana utakuta maeneo mengine watu hawakubali sana uongozi wa vijana. Na ili tuende vizuri ni lazima tuwe na uongozi mseto. Tusiwache nyuma kina mama, tusiwaache vijana, tusiwaache wazee. Tukiwaunganisha wote hawa tutapata fikra ambazo zinaweza zikasaidia. Wazee wanaweza kuwa hawana nguvu ya kukimbia hapa na pale, vijana wanaweza. Lakini wazee wanaweza kuwa na mawazo ambayo yatawasaidia hawa vijana Wakafika huko wanakotaka kwenda. Kina mama hali kadhalika wanajua mengi, wanaweza kutusaidia katika mengi. Kwa hiyo ni lazima tuwe na uongozi mseto, uongozi ambao unashirikisha makundi yote ya jamii. Tukiwa na uongozi wa aina hiyo, nadhani pale ambapo tutakuwa tumekosea watasema hata mzee fulani alikuwepo, hata mzee. Lakini leo wazee hawatoi mchango wao unavyotakiwa, vijana hawatimizi wajibu wao unavyotakiwa, kina mama wanadhani wao wamebakia ni kupiga kura tu. Kwa hiyo tubadilike, tutoe hamasa katika makundi yote haya yaweze kushiriki ili kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Namna ambavyo Mheshimiwa Rais anaiongoza nchi la kwanza, lakini pia je, bunge linatimiza wajibu wake katika kuhakikisha kwa
Naridhishwa na utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais binafsi, naridhishwa. Yanaweza kuwa mapungufu ya hapa na pale, lakini kwa ujumla mimi naridhishwa sana na utendaji wa rais. Yako mambo ambayo hatuwezi kuhoji kwa sababu katiba imempa mamlaka hayo rais kufanya, kuteua, kufukuza, kubadilisha, kupanga mipaka ya utawala na kadhalika. Ni katiba imempa mamlaka hayo rais. Hatuwezi kuhoji kwa nini kuna mabadiliko ya baraza la mawaziri kila siku. Ni rais anavyoona utendaji kazi wa hawa anaowateua kama wanafikia yale matarajio aliyokuwa anataka wao wayafikie. Kwa hiyo kwa ujumla katika eneo hilo la mabadiliko hayo, naona kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri, anastahili kupongezwa. Kwa nini nasema tumpongeze? Kwa sababu awamu iliyokuwa kabla yake, kwa nia njema, ilikuwa inataka kukimbiza na kuibadilisha hii nchi katika muda mfupi. Kwa hiyo ikawa na miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ilikuwa na hitaji fedha pia. Tulikuwa na mradi wa kuhamisha makao makuu Dodoma, tulikuwa na mradi wa SGR, tulikuwa na mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, na miradi kama hiyo mingi, zile mega projects. Awamu ya tano ilikuwa imezianzisha, lakini bahati mbaya sana Mungu naye kwa mapenzi yake akamchukua rais wetu mpendwa hayati Joseph John Magufuli. Kwa hiyo mama akarithi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akarithi hii miradi, lakini kwa sababu na yeye nia yake ilikuwa ni njema kuleta mabadiliko katika nchi hii, ameendeleza hii miradi. Hakuna mradi uliosimama. Reli imekwenda, hata kama imechelewa kidogo, nje ya mpango, gharimu zaidi kidogo, lakini ametekeleza hilo. Makao makuu leo ukienda, hali aliyoiacha hayati awamu ya tano hayati Magufuli, na leo kuna tofauti kubwa sana kwa wale ambao wamejaliwa kufika Dodoma. Hali aliyoiacha Magufuli wakati ule kulikuwa na vibanda bado vilivyojengwa kwa mabati juu na chini na pembeni kuta zake, na viofisi vidogo vidogo vya mawaziri na katibu mkuu. Leo mji wa serikali wa Magufuli pale Dodoma umebadilika sana, na hii ni awamu ya sita imefanya hiyo kazi. Inakamilisha leo reli ya mwendokasi ya umeme imeweza kufika Dodoma. Lakini wakati muasisi wa wazo hili alipoondoka alikuwa ameiacha katika hatua ya mbali sana. Mama amejitahidi kuanzia hapa kutaka reli isimame, kwa sababu alisema tukiisimamisha zile gharama tulizotumia zitakuwa zimepotea. Kwa hiyo ameikamilisha leo reli ya umeme, electric train, inafika Dodoma. Tunatarajia ndani ya muda mfupi au miaka michache ijayo itafika Tabora, itafika Kigoma, itafika Mwanza, na hilo wazo la kuipeleka kwa nchi jirani, hiyo branch ya kutokea Uvinza kwenda Msongati kule na ni Burundi, na yenyewe nadhani itakamilika. Naumia tu kwamba katika mpango wa awali wa Rais Magufuli reli ya umeme ilikuwa ifike mpaka Mpanda, kwamba kutakuwa na tawi linaloanzia Kaliua mpaka Mpanda. Leo imefutwa Labda imefutwa kwa sababu wanazozijua, lakini nani kahoji? Nani kauliza? Nani kapigania? Kwa nini mmeifuta reli ya tawi la kutoka Kaliua kuja Mpanda la SGR? Kwani watu wa Mpanda hatuhitaji? Tunahitaji, lakini nani anatusemea? Hakuna anayetusemea. Kwa hiyo utendaji mzuri wa kazi ya awamu ya rais, na nasema ameleta mabadiliko makubwa. Leo hata ukizunguka vituo vya afya vinaonekana, hospitali zinaonekana, shule nzuri zaidi, bora zaidi kuliko wakati ule zinaonekana. Swala la elimu inayotolewa na lenyewe lina matatizo yake na ni mada pana, lakini tunayaona maendeleo na ameweza kusimamia ile mikakati yote, miradi ya mikakati takriban yote ametekeleza. Ndege amejitahidi kuongeza zingine, shirika letu la ndege linafanya kwa faida, kwa hasara, hilo ni swala lingine, lakini kwa macho inaonekana kwamba amejitahidi, ameongeza ndege zingine. Miradi hii ya makao makuu imekwenda, bwawa la Mwalimu Nyerere litakamilika au limekamilika, tunaanza kupata umeme kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo nimpongeze katika hilo. Bunge umesema la chama kimoja, ndio la chama kimoja, labda wabunge hao wawili uliowasema, hata mimi nakubaliana na wewe. Kuna mmoja huyu binti wa Nkasi hapa Haida, na kuna mbunge mmoja wa kusini kule Mtwara, sijui nani, nadhani ni hao wawili. Nini ufanisi? Nafikiri bunge linajitahidi katika maeneo fulani, lakini limeshindwa kuisimamia serikali yake, limeshindwa kuikosoa serikali yake, na hata wabunge mmoja mmoja akisimama kutaka kuikosoa serikali, ziko sauti zinazomwambia hapana, hapana, umekosea, kwa sababu anaikosoa serikali ya chama chao. Kwa hiyo pale wamebakia wabunge wanapeleka mawazo yao binafsi. Kama mbunge una vitu vitatu vya kunani. Kwanza una jimbo lako, una mkoa wako, una taifa na wewe mwenyewe binafsi. Kwa wabunge wengi wanapeleka mawazo yao, sio mawazo ya watu waliowachagua. Wanapeleka au wanachangia hoja zilizoletwa na chama chao. Kwa hiyo hawawezi kukikosoa chama chao. Mwisho wa siku ni lazima wakubaliane na hoja zilizoletwa. Kwa hiyo tunapokuwa na bunge la aina hiyo, kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, bado hatuwatendei sana haki wananchi. Ni lazima tupate sauti nyingine ndani ya bunge. Upinzani usiongoze, usishike dola, lakini angalau upinzani uwe na sauti ndani ya bunge ya kutuambia hapa mmekosea, hapa mko sawa, hapa nini. Leo mathalan katika eneo la mazingira kuna uvunaji holela hapa katika mkoa wetu wa Katavi wa magogo. Tunaona maroli kadha wa kadha, misitu inakatwa hasa kule Tanganyika, inaendelea kuwa jangwa sasa. Ukataji holela wa miti, magogo, usafirishaji wa magogo. Nataka kuzungumzia eneo hilo tu la magogo. Nani amehoji? Sijasikia sauti ya diwani, sijasikia sauti ya mbunge. Hayo magogo yanakwenda wapi? Nchi imepata nini kutokana na hayo magogo? Mkoa umepata nini kutokana na hayo magogo? Haya mambo ni lazima kuwepo na mrejesho kwa wananchi, wananchi wajue, kwa sababu wanaona, tunaona magari yanapita magogo, magogo yanakwenda wapi? Halmashauri yetu imepata kiasi gani katika uvunaji huo wa magogo? Je, kuna udhibiti? Tuna maafisa wa misitu wa kutosheleza kufanya ukaguzi na kuhakiki miti inayovunwa? Au basi tumewambia tu Wachina, ingieni tu huko porini, kateni miti mnavyotaka? Si sawa, si sawa, na hakuna mtu anayehoji, kwa sababu akihoji atakuwa anaihoji serikali yake. Lakini mimi kama kwa nia njema, kiwa mwana CCM, nafikiri haya maeneo Tuyatazame kama yana maslahi mapana kwa eneo letu, halmashauri zetu, mkoa wetu na taifa letu. Lakini vinginevyo ni lazima tutafute suluhu ya kupunguza hii kasi ya uvunaji holela wa misitu. Kwa hiyo eneo la bunge nimejaribu kueleza maisha yangu binafsi. Siasa ni sehemu ya maisha yangu. Pamoja na kwamba nilikuwa nimeamua nisizungumze chochote, nikae tu, lakini naona mengine yanapaswa angalau tuseme. Kwa hiyo kama mzee nimeamua kustaafu na kishamba changu kidogo hapa na mifugo yangu kidogo hapa, basi naridhika na hicho nachokipata. Lakini nadhani kwamba tuwasaidie hawa ambao wako kwenye siasa za wazi ili waweze kufanya vizuri zaidi. Wanafanya vizuri, lakini waweze kufanya vizuri zaidi. Pale tutakapoona iko lazima ya kufanya mabadiliko, basi tusiogope, tufanye mabadiliko kutokana na watu wanaotokana na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na tunapokosa watu wazuri kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, basi wananchi wasiogope kutafuta mtu ambaye wanadhani anaweza kuwaletea au akawasemea, wakampeleka kwenye vyombo vya maamuzi. Tunahitaji kuwa na mseto katika vyombo vya maamuzi. Kwa maoni yangu kama Saidi, kama mzee, mimi binafsi kwa kweli naitazama afya yangu. Afya yangu namshukuru Mungu, yale magonjwa ya maendeleo Mungu ameniepusha nayo. Afya yangu ni njema, na uwezo mzuri, lakini mikiki mikiki sijui kama ninaweza. Ndio mashaka yangu hayo, kwamba hizi siasa zimebadilika sana, vijana wana kasi sana, vijana hawana nidhamu. Badala ya kwenda kuzungumzia hoja, wataanza kuleta vihoja. Kwa hiyo hili linanitia hofu kidogo, lakini vinginevyo bado ninaweza kutoa mchango katika siasa, kwa maana ya kushiriki ndani ya vikao vya chama changu, lakini pia kutoa mawazo yangu nje ya vikao vya chama. Mimi sifungwi kwa kweli, sifungwi, na huu ndio ulikuwa msimamo wangu wa siku zote wa maisha yangu yote, kwamba sifungwi na mtu yeyote kusema kile ninachoamini kwamba hichi kina maslahi. Sina utumwa huo wa kukubaliana na fikra ambazo naona pengine hazina maslahi kwa watu, lakini nikawa nazikubali. Kwa hiyo mimi sina utumwa huo, niko huru, naweza kusema. Najua baadhi ya wana CCM nimewasikia wakinong'ona kwamba huyu hawezi kubadilika, huyu ni mpinzani tu. Ni mashaka tu waliokuwa nayo. Mimi ni mwanachama wa CCM, lakini huwezi kunifunga nisiongee na mtu wa Chadema, nisiongee na mtu wa ACT, nisiongee na Mkristu kwa sababu mimi ni Muislamu, nisiende kwenye mazishi ya Mkristu kwa sababu mimi ni Muislamu. Hapana, mimi si mtu wa aina hiyo. Mimi niko huru kabisa. Najua thamani ya uhuru wangu, najua nini naweza kufanya ambacho ni haki ya kikatiba kufanya. Kukutana na watu, kutoa maoni ni uhuru umetolewa na katiba. Kwa hiyo unapokutana na watu, unapochanganyikana na jamii, nadhani nakuwa na kwanza najitendea haki nafsi yangu mwenyewe, na pia nadhani namridhisha na Mungu pia kwamba nimetimiza wajibu wangu. Kuhusu maendeleo tunayaona wanakwenda, lakini si kwa kasi ile ambayo nilikuwa nimetarajia iwe, hasa kwa mkoa wetu wa Katavi. Kwa kweli bado nafikiri
Nafikiri tatizo ni nini?
nani anatusemea ndio tatizo. Nani anatusemea? Je, Mpanda, je, Katavi inasikika? Inasikika kwa kiwango kile ambacho ilipaswa isikike? Hilo tu.
Lakini vinginevyo mambo mengine naona yanakwenda kwa sababu ni mipango ya serikali, kwa hiyo utekelezaji wake unafanyika vizuri, usimamizi wa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, okay, wanajitahidi kusimamia ile miradi ya maendeleo kwa kadri serikali kuu ilivyokuwa elekeza. Lakini miradi ipi imetokana na mawazo yetu sisi wenyewe kama watu wa Mpanda? Hilo ni swali ambalo viongozi nao wajiulize, wananchi nao wajiulize kwamba nani anatusemea, nani anaisemea Mpanda na anaisemea Mpanda kwa kiwango gani? Hilo tu ndio ambalo naona kama pungufu, lakini vinginevyo mambo mengine yote yako sawa sawa. Niwashukuru sana kwa kuja na mmenipa maswali magumu.
La nyongeza,
Haya bwana.
unatamani kurudi kwenye ulingo kwa kisiasa kuomba nafasi ya
Siasa kwa maana ya siasa za majukwani.
za majukwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM?
Chama cha Mapinduzi CCM wakiona kwamba ninaweza, nitawasaidia katika eneo hilo, na wakiona siwezi, yule atakayeona naweza nitamsaidia yule anayeona kwamba naweza. Lakini sijafungwa, sijafikia mahala pa kusema kwamba siwezi kabisa, kwamba mimi siwezi kubadilika. No, mimi niko flexible, lakini naendelea kukienzi na kukiheshimu chama changu, na watakapoona kwamba naweza kuwasaidia kusema naweza kuchukua hiyo nafasi, lakini huwezi kumlazimisha, huwezi kulazimisha. Lakini vinginevyo mimi kwa nia yangu na dhamira yangu kwamba sipendi kurudi tena kwenye siasa za wazi, kwenye siasa za ushindani, sipendi kwa mimi binafsi. Nitakuwa tayari kumsaidia kijana yeyote ambaye nitamuona kwamba huyu anaweza kutusaidia kutuletea maendeleo hapa Mpanda. Ninaweza akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, hata nje ya Chama cha Mapinduzi, nikamsaidia. Kumsaidia siasa ni kusema tu, hakuna lingine zaidi ya kusema. Mradi mimi ninachokitizama kama ilivyokuwa dhamira yetu wakati ule 2005 kwamba tuliitanguliza Mpanda, kwamba tunafanya nini kwa ajili ya Mpanda. Je, tukiondoka sisi katika uongozi, watu wa Mpanda watatukumbuka kwa lipi wafanyie? Kwa nikiona mtu yeyote ambaye anatanguliza maslahi ya Mpanda kwanza, nitamsaidia, akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, akiwa nje ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kutokana na swali lako hilo hilo, kuna watu wanadhani kwamba bado ninao nafasi ya kusaidia katika kuwasemea watu Mpanda. Hili sijalifanyia maamuzi na sina la kusema kwa sasa hivi, lakini dhamira yangu ni kutazama mtu ambaye anaweza kutusaidia kutuondoa hapa tulipo. Moja, kwa kuitangaza Mpanda; pili, kwa kuibana serikali iweze kutusaidia kuongeza kasi ya maendeleo katika mkoa wa Katavi. Maendeleo yapo, tunaona, tunafurahia, lakini tunadhani yanaweza yakaenda zaidi ya hapo. Hilo ndio tarajio langu, ndio tarajio langu. Tuona mtu yoyote ambaye anaweza kutusaidia kuibadilisha hii hali, tukamsaidia ili aweze kuwa msemaji wetu.
Mheshimiwa, tunakushukuru.
Nashukuru sana.
Naam, asante.
Nashukuru sana
Utatuia radhi kama tumekuuliza maswali magumu, lakini sisi tunaamini maswali mepesi zaidi.
na kwa muda mrefu.
Na mimi nawashukuru, angalau sijafanya interview kwa miaka.